Uliza kujua nani kachinja kutokana na utaratibu tuliokuwa nao.
Tuna utaratibu wetu ambao tumewekewa kwenye imani yetu
Lakini Ukristo hauna utaratibu.
kabisa kabisa.
Utaratibu wa Ukristo, chochote unachokuta sokoni usiulize ulize.
We kula tu, labda uwe wewe una tatizo la kiafya kwamba ni kila hichi chakula kinaniletea matatizo fulani, lakini kama hakuna tatizo la kiafya kwa mujibu wa Biblia, wewe unatakiwa ule tu.
La kiafya. Fulani. We kula tu. Kwa hiyo kwao halali na haramu haina maana.
Hamna halali na haramu kwenye chakula.
Sasa Simba Lwanga unapata wapi kuambia watu chakula kilichoandikwa halali? Kwa hiyo wale chakula kilichoandikwa haramu sio?
Chuki tu shekhe. Huyu mzee ni chuki tu, chuki tu, hana hoja yote ya msingi, bali amejawa na chuki dhidi ya Uislamu.
Chuki, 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 chuki. Asante. Simba Ulanga kasome 10:25 wa Korinto wa kwanza, alafu waambie Wakristo Paulo anasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza.
Naam,
Usitengenezee watu chuki, usitengenezee watu fitna, usiharibu amani. Watu wanaishi kwa kushirikiana, watu wanaishi vizuri, hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Wakristo wanapanga kwa Waislamu, Waislamu wanawapanga kwa Wakristo, na ili swala la chakula limetazamwa kwa mujibu wa sheria zote mbili, kwa sababu Waislamu wana masharti katika vyakula vyao, Wakristo hawana masharti katika vyakula vyao.
sadakta kabisa kabisa.
Kwa hiyo hawa wasiokuwa na masharti wanaweza kula chakula cha ambaye yule mwenye masharti.
Na tumezoea katika nchi yetu Shafi, Wakristo wamekuwa tuna tabia, inaweza kafika hata kwenye sikukuu zao zile, labda Krismasi na nini, kwa sababu tunaishi kijamii.
Ndio.
Mtu anatoka na mnyama wake, labda kuku au nani, anakwambia bwana, rafiki yangu wewe, kwa sababu wewe huli chakula fulani, hebu chinja wewe ili ujihakikishie kwamba chakula unachokula wewe bwana ni salama. Kijamii mtu anaona hii, anasema bwana, nimekuletea chakula hichi kula.
Yaani unajua mapenzi makubwa sana.
Ni mapenzi makubwa
Yaani unatengeneza amani na mapenzi makubwa.
kabisa, na ndivyo tunavyoishi.
Yaani mimi najua ninapofanya jambo mimi, we Bakozi huwezi kula.
Sawa,
Sasa nalitoa lile jambo na kwambia chinja wewe ili na wewe nyumbani kwangu uje kula.
wewe upate kula, kwa sababu tunaishi kijamii.
Asante sana.
Kwa hiyo huyu bwana ni mtu mwenye matatizo.
Mwenye
Kwanza ninashangaa sana kusikia ni mchungaji. Sawa, ni mtu kwa sababu namfahamu, sijui uchungaji wenyewe kaupata jipataje, lakini unajua Ukristo ni jambo jepesi tu.
Kupata uchungaji.
Unaweza ukaamua wewe mwenyewe ukajipa uchungaji, unaweza ukajipa unabii, unaweza ukajipa chochote, hata ukiamua hata Mungu. Tumeona yule Zumaridi wa kule nani, mara ajiita Mungu, mara yani unavyoamua tu kwenye Ukristo.
Majita Mungu.
Kwa hiyo hilo kwao sio shida sana, lakini hoja ya msingi mchungaji Simba Ulanga, hoja yake katika jambo hilo haina mashiko yote wala haina msingi wote, ni hoja ya kipuuzi, tuna ni hoja ya kupuuzwa na kila mtu mwenye akili timamu.
Kwa sababu jamii tunayoishi ni kuaminiana, tunaishi kwa amani, Waislamu na Wakristo tunapangishana kwenye majumba.
So dakta,
Usiende kutengeneza jambo ambalo litakuja kutugawa katika majumba yetu.
na wakati halina maana yoyote.
Halina maana, tulinganiane tu katika dini. Na kutamani uje huku, unanitamani tuende kule, lakini kihekima, kibusara, tusitukanane, tusivunje amani.
Asante, asante, ndivyo ilivyo.
Jambo la pili anasema Yesu sio Isa.
Sasa hapa kuna hoja kadhaa ambazo amezitumia, lakini naye nimeshangaa sana.
Ndio.
Simba Ulanga katika tasnia ya mahubiri ana miaka mingi, ni zaidi ya miaka karibuni 30 hivi yuko kwenye mahubiri.
Ndio. Inapita tasnia ya mahubiri.
Sasa lakini hoja ambazo amezitumia, tutabidi tufanye kitu kimoja katika mjadala wa leo, kwa sababu unajua tunaweza tukazungumza tu watu wakaamini kwamba tunazungumza, lakini itabidi wewe unaziweka, director wetu awe anaweka na zile klipu zake ili watu waone kwamba tunachokizungumza ndicho alichokizungumza.
Ndio. Zake.
Kwa hiyo tunapokuwa tunamjibu, tunajibu kile alichokizungumza katika naam.
Hoja ya kwanza nasema hivi, kutofautisha baina ya Yesu na Isa, kwanza namna ya utabiri aliyotabiriwa Yesu. Utabiri aliotabiriwa Yesu unaonekana, akasoma Mathayo 1:18.
Sawa
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
sawa
Mariamu, ngoja naomba nisome ili watu wajue tunachoki 1:18 mpaka 23, kitabu cha Mathayo 1:18 mpaka 23.
sawa, 1:18 mpaka 23. Naam, sawa. Yaani wasikilizaji wajue kwamba hii ni hoja ya Isa na Yesu ni wawili tofauti.
Wili tofauti.
Yaani madai yake kwamba Wakristo wasiamini kwamba Isa ndiye Yesu.
Yesu
Yaani Isa na Yesu ni wawili tofauti.
tofauti.
Huo ndio msingi wa hoja yake.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Alienda mpaka 23. Kuna kitu
Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Naam.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Naam. Pamoja nasi. Naam.
Anasema utabiri wa Yesu ulianza katika vitabu vilivyopita.
Naam.
Anaonekana Yesu ametabiriwa kwa mujibu wa Biblia.
Ndio.
Lakini Isa kwa mujibu wa Qur'ani haonekani kama ametabiriwa.
Kwanza ni mweke sawa Bwana Simba Ulanga.
Ndiyo.
Kweli katika maelezo yake amesema Yesu ametabiriwa zaidi ya mara 40 katika Biblia.
Ndiyo. Ndiyo.
Na akasema kama Isa na Yesu ni mmoja, mbona akiangalia kwenye Qur'ani Isa hajatabiriwa ndani ya Qur'ani?
Ndiyo. Ndiyo.
Inaonekana Simba Ulanga kwanza hajui maana ya utabiri. Hata hilo andiko moja, Mathayo 1:18 sio utabiri. Mathayo 1:18 sio utabiri. Andiko la Mathayo 1:18 kwa mujibu wa Biblia, Mathayo ni mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu
Na ule kuna kitu umenikumbusha. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
kulikuwa hivi.
Si utabiri huo.
Sawa. Kwa hilo andiko la Mathayo 1:18 alilolitoa kwanza sio utabiri. Ila Mathayo ameenda akakoti. Katika maelezo yake chini akakoti, anasema kama alivyotabiriwa. Kwa hiyo Mathayo anarudisha nyuma kama alivyotabiriwa.
Tabiriwa.
Kwa hiyo kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka unakuja kitabu cha Ufunuo, mpaka unakuja kitabu cha Malaki, mpaka unakuja vitabu vya Paulo, hivi vyote sio utabiri. Utabiri unaanza kupatikana kabla ya kuja kwa Yesu. Bi maana utabiri unatakiwa uukute kwa kina Isaya, utabiri unatakiwa uukute kwa Musa, utabiri unatakiwa uukute kwa manabii waliopita nyuma. Ila ukianzia kwa Yesu mwenyewe kuja mbele haiwezi kuwa utabiri. Sasa swali la kujiuliza, kati unatabiri nini?
Yaani unatabiri nini wakati mwenyewe yupo?
Kwa sababu kutabiri, unatabiri kitu ambacho kinatarajiwa kutokea. Sasa akitaka Muhammad, yani Qur'ani izungumze utabiri wa kutabiriwa Yesu, Qur'ani imekuja baada ya Yesu kuwa ameondoka. Sasa Qur'ani inamtabiri vipi Yesu wakati Qur'ani imekuja baada ya Yesu? Qur'ani chochote itakachokieleza ni matukio yaliyotokea nyuma, hayawezi kuwa utabiri. Qur'ani imeelezea matukio yaliyotokea kwa Yesu, haielezei utabiri wa Yesu. Ingekuwa Yesu na Muhammad ameanza kuja Yesu. Sasa ameanza kuja Yesu, ameanza kuja Muhammad. Sasa hapo ungeweka hoja ya msingi. Vipi kama Muhammad na anamzungumzia Yesu, mbona ameanza kuja yeye lakini hakumtabiri? Maki huwezi kuzungumzia utabiri kwa sababu hoja ya msingi ya utabiri inakufa hapo kwanza. Anataka Qur'ani
Yaani anachokitaka Simba Ulanga kwamba Qur'ani au Isa aonekane katabiriwa kwenye Qur'ani. Sasa atatabiriwa vipi? Kwa sababu kutabiri ni kitu kijacho.
anatabiri vipi
Isa na Muhammad, Isa katangulia kabla ya Muhammad.
kabla ya nani?
Sasa unataka Muhammad aonyeshe utabiri wa nani? Hiyo haiwezekani.
Anamtabiri vipi? Sasa hii sio hoja kwanza.
Anamtabiri vipi? Sema angesema Yesu amtabiri Muhammad.
Very nice. Yaani ingekuwa hoja sasa kwamba je, kuna pahala popote Yesu alimtabiri Muhammadi?
Muhammad.
Hiyo ingekuwa ni hoja ya msingi.
Yaani Muhammad amtabiri mtu kashaondoka.
Usienda wazimu. Alafu anasema kama Muhammad hakumtabiri, yani kama Qur'ani haikumtabiri Yesu, maana yake Isa na Yesu ni wawili tofauti.
Yesu Tofauti.
Yaani hiyo ni hoja kweli?
Asio.
Kwa hiyo hii ni hoja ya kitoto ambayo Simba Ulanga ameileta.
Na inaonyesha hana maarifa hata punje.
Unajua iko hivi, nimekwambia ukweli kwamba Simba Ulanga namheshimu kwanza kwa vitu viwili.
Yaani hajui kile anachokisema.
Jambo la kwanza kwa utu uzima.
Kwa utu uzima wake.
Ni mtu mzima, mkubwa sana kwetu. Kwetu sisi kabisa, yeye ni kama baba kwetu kwa maana ya umri wake, anatuzaa kwa umri wake.
Si tuko watoto anahubiri. Ndiyo.
Kwa hiyo tunamheshimu kwanza kwa hilo, lakini kwenye uhalisia wa maarifa, Simba Ulanga ni mtu mwenye maarifa madogo sana. Yaani elimu yake ni ndogo, maarifa yake ni madogo sana, alafu anasukumwa na jazba kwenye kuhubiri kwake bila kusukumwa na uhalisia wa mambo yalivyo.
Uhalisia
Kwa hiyo hoja ya kusema kwamba Isa na Yesu ni wawili tofauti kwa sababu Qur'ani haijamtabiri Yesu, hiyo hoja inakuwa ni hoja ambayo ni mfu, ni hoja iliyokufa kabisa
ya utabiri. Hata mtoto hawezi kusema vitu kama hivyo.
kabisa, yani haiwezekani.
Na sisi tunavyomwangalia Simba Ulanga hapa, tunavyomchambua, yani tunasikitika Lakini hatuna jinsi kwa sababu ya umri wake ulivyo, na tunaona maarifa yake yalivyokuwa madogo.
Kabisa kabisa kabisa.
Yaani tunasikitika, lakini ndio tunamfundisha
Lazima afundishwe.
kwamba utabiri kwa kitendo kwamba Isa hajatabiriwa kwenye Qur'ani na Yesu katabiriwa, ukafananisha vitu hivi, maarifa yako madogo, kwa sababu utabiri ni kutabiri jambo linalokuja baadaye.
Naam. Sio hoja kabisa. Kwa hiyo hoja ya utabiri hiyo ni hoja ambayo imekufa, na hiyo haiwezi kuwafanya Isa na Yesu wakawa wawili tofauti.
Imekufa hapo kuwa uli tofauti.
Labda cha msingi tuziangalie tu hoja zake zingine, lakini kwa hili swala la utabiri, Qur'ani haiwezi kumtabiri, sio yeye tu.
Mm, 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 mm,
Qur'ani haiwezi kumtabiri Musa, sio Yesu peke yake.
mm, mm.
Qur'ani haiwezi kumtabiri Ibrahimu. Qur'ani haiwezi kuwatabiri manabii wote waliotangulia, kwa sababu hao walikuja.
Ndiyo.
Mtume Muhammad yeye ndio mtume wa mwisho.
Mm.
Hoja iwe Muhammad, je, alitabiriwa na manabii wengine?
Hiyo ndo hoja ya msingi.
Hiyo ndio hoja ya msingi.
Eh.
Lakini haiwezi kuwa hoja kwamba je, Qur'ani ilimtabiri Yesu? Kwa hiyo Simba Ulanga anataka Qur'ani imtabiri Yesu.
Hiyo. Basi afanye hivyo, Muhammad awe kwanza, Yesu ndo awe mbele, ili Muhammad aseme atakuja, si ndio hivyo bwana?
Mwe hapo hoja hiyo je. Kwa hiyo hoja ni hoja ya kitoto.
Kwa mfano Yesu katika Qur'ani anavyotaka Yesu katika Qur'ani alisema katika 3:49, wa rasula ila bani asiri kwa 61:6, mimi nimekujieni na hoja zilizo wazi, atakuja mtume badala yangu ismuhu Ahmad.
Naam. Naam. Wazi. Sawa. Ahmad.
Unamwona Yesu sasa, Isa, huo ndio utabiri, anayekuja mbele ni Muhammad.
Huo ndio utabiri sasa. Lakini anamtabiri nani? Ambaye ni Muhammad. Sio Muhammad amtabiri nani?
Yesu.
Hivi vitu havipo.
Usitake kutoa katika Qur'ani upate utabiri wa kutabiriwa Yesu wakati alishapita.
Ndio maana tumemwambia hata Mathayo aliposema Mathayo 1:18 mpaka 23, ule sio utabiri.
Utabiri sio utabiri.
Sawa, yale ni maelezo ya Mathayo, anazungumzia kitu ambacho tayari kilishatokea. Ndio maana aya ikasema Mathayo ni mwanafunzi wa Yesu.
Mathayo ni nani?
Na ndio maana katika maelezo yake juu pale Sheikh Shafi akaanza kusema kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa, noti kutakuwa, kulikuwa hivi.
Ndio.
Maana yake anazungumzia vitu ambavyo ni past, vitu ambavyo tayari vimeshatokea, kulikuwa hivi. Kwa hiyo huwezi kusema sasa ule ni utabiri, bali chini kule akasema kama alivyotabiriwa.
Asante sana.
Kwa hiyo anawarudisha watu huko nyuma kwenye vitabu vya nyuma huko kule alikotabiriwa, lakini pale kwake yeye hatabiri, bali yeye anaeleza sasa mambo ambayo tayari yameshafanya nini, yameshatokea.
Nyuma.
Yaani anaambia kama alivyotabiriwa, ni maana yake ule utabiri umetimia, ndio tafsiri yake. Kama alivyotabiriwa, akiwaanisha kwamba ule utabiri tayari umefanya nini sasa, umetimia.
Umetimia.
Ndio maana ya nani? Ya Mathayo. Sasa yeye anasema angalia Mathayo anapo andiko limeutabiri hivi. Haya ni maelezo ambayo haelewi. Sisi hatupingani naye kwenye hoja kwamba je, Yesu ametabiriwa mara ngapi kwenye Biblia. Huo sio mjadala wetu. Kwa sababu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Yaani vile vitabu vilikuwa mbalimbali. Watu wakachukua kitabu cha Isaya, wakachukua si cha nani, wakachukua si cha nani, wakaja wakaviweka pamoja, ndio wakaita nini? Biblia. Qur'ani sio mkusanyiko wa vitabu. Qur'ani ni kitabu kimoja tu alichoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ingekuwa Qur'ani yenyewe ni mkusanyiko wa vitabu, labda kuna kitabu cha Isaya mle, kuna kitabu cha nani mle, cha nani mle, angeweza kuleta hiyo hoja kwamba je, humo kwenye hicho kitabu kilichokusanya vyote, je, kuna utabiri wa fulani ajaja
Yaani kabla Muhammad hajaja huko, hivi vitabu vilivyopita vya nyuma vilivyokusanywa, huyo mtu katabiriwa.
katabiriwa? Hapo angekuwa na hoja. Lakini huwezi kutaka Qur'ani ndio imtabiri nani?
Yaani sawa sawa anakutaka kitabu cha kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo kimtabiri Yesu.
Yesu. Haiwezekani. Haiwezekani. Yeah, itakuwa ni hoja za kitoto.
Sawa.
Ndio tuulize sisi eti kwamba tunataka utabiri wa Yesu ututolee kwenye Mathayo au kwenye Luka.
Mathayo.
Watoto tushangaa sisi. Unatakaje utabiri wa Yesu kwenye Luka?
Sawa, mimi nikuuliza kitu Bwana Ibrahim Bakozi.
Naam.
Mathayo ni mwanafunzi wa Yesu.
Sawa.
Kazipata wapi habari za kuzaliwa mwalimu wake?
Unajua ukweli ni kwamba uandishi wa Biblia una matatizo mengi, lakini kwa kuwa leo sio mjadala wetu, watu wanatakiwa tu wajue kwamba iko siku tutakuja kueleza.
Sio ipo siku tutausema.
Unajua hii Biblia imefanyiwa mapitio zaidi ya mara 1000.
Kwa sababu huyu ni mwanafunzi wa Yesu.
Mapitio ya kurekebishwa. Yaani kama tutapata bahati kupata nakala yani za Biblia yenyewe, watu wanaweza wakaichukua Biblia wakaichoma moto. Kwa sababu wanaweza kukutana na vitu ambavyo ni tofauti kabisa.